Refresh.
Yes, on to the next one, tuko na Chamak. Unajua mara nyingi bwana, tumekuwa tukiona video vixen mara nyingi huwa ndo wanalalamika kwamba bwana sisi wanatuchukulia poa, watulipi pesa nzuri na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye upande wa Video Kings mara nyingi huwa hatujawahi kusikia hizo mbanga. So leo bwana tuko na Chamak, miongoni mwa Video Kings ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry na ameshaonekana kwenye video kubwa kabisa. Nadhani ameshaonekana pia kwenye video za Zuchu, lakini video za wasanii wengi wa kike amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki. Lakini sasa hivi ameamua kwenye upande wa filamu. So nataka nimsikie pia ndugu yetu anatupa experience ya kuhamia kwenye upande wa filamu, vipi, kukoje, wamempokeaje na nini na vitu vingine kama hivyo. Chamak brother.
Amna, unajua kwenye kujitengeneza wewe ndo unajua thamani yako. So mimi nilijitafuta kwa wanawake tu, nitafanya nao kazi na ambao tayari washarichi sehemu fulani. Lakini sio kama mimi ni expensive kiasi hicho huko before, lakini nowadays naweza nikajiweka kwenye hao ambao expensive kwa watu ambao nafanya nao kazi. Yeah. Kwa hiyo kufanya video ilikuwa najitafuta kwenda sehemu fulani. So ndo nipo sasa hivi hapa na unaponiona na natarajia kuwa mkubwa zaidi ya hapa kwenye movie ambapo nishaanza kupatikana huku. Kwa huku kwenye Video King na nini zikipatikana zile kali zaidi ndio naweza tukanegotiate tukafanya kazi tena. Yeah.
Sawa, nimekuwa nikisikia kwa watoto wa kike wanavyosema kwamba Vixen hailipi hailipi. Hebu leo niko na Video King hapa, atuambie hapa kwenye Refresh. Kwa upande wenu nyinyi sasa kama wanaume, inalipa ama ndo kama wadada vile?
Ndo kama nilichokwambia mwanzo, thamani yako unaijua wewe mwenyewe. Nini unataka kufanya? Mimi sifanyi tu video ili mradi video. I have a lot of friends ambao wanaimba, lakini huwezi kuniona hata kwenye video zao, lakini naweza nikawepo pembeni nikasupport. I have Jaiva, Chino, Mario, wote ni rafiki zangu ambao wanafanya music na kwenye video zao nyingi nipo, lakini kwa pembeni kwa sababu sikujitengenezea huko. Kwa hiyo thamani ya mtu ambaye kila kitu anataka afanye ndio unakuta unalipwa hela ndogo na nini, kwa sababu unataka uonekane uende mjini. Ya mimi sikuishi kwenye hiyo kwenda mjini. Hii ni kazi na mimi nilifanya kama kazi, ndio maana sihitaji kuonekana kwenye kila kitu.
Yes, unajua ukipata nafasi ya kukaa na video vixen, madirector, Video Kings pamoja na watu wote wale ambao wako kwenye cycle ya wanamuziki au sio, au wako kwenye cycle ya muziki, especially kwenye swala zima la kushoot video au kuhakikisha kwamba video inapatikana, ukiwauliza kwenye swala la malipo, wasanii bwana wanalipaje? Watakwambia tu bwana, kuna baadhi ya wasanii hawa wanalipa vizuri. Msanii huyu bwana alilipa vizuri sana. Msanii huyu bwana kwenye swala zima la maokoto hana noma, amenyooka. As long as tuko na Chamak, tunatamani kusikia kutoka kwake as a video king, ni msanii gani ambaye yeye ameshawahi kufanya naye kazi na akajikuta kwamba yule msanii anamlipa mtonyo mrefu sana tofauti na wasanii wengine?
Zuchu. Zuchu amenileta kwenye tasnia tena, japo nilianza before na Madam Vanessa alinilipa vizuri, lakini nilikuwa mdogo na aliamua kunitambulisha. Lakini nilipokuja kwa Zuchu, ilikuwa zinga moja la project kwangu, pesa, time, yani aliamua kunipeleka mjini kwa hela na pia na nili. Yeah.
Sikia bebe zinakuja sana DM nini zile, kazi yako lazima wanakuja sana. So unajaribu kuwa handle vipi watoto wazuri ambao wanakuja DM?
Kama mwanaume na kwa kitu ambacho mimi nakifanya, kupata DM nyingi za watoto wa kike ni kitu cha kawaida sana, lakini wengi wanakuja kwa kazi sasa hivi kwa sababu wanajua my situation, I have wife tayari. Huko nyuma ilikuwepo ndio ujanja ujanja, ujana na nini, lakini sasa hivi mimi nishavuka huko. So hata zikija haziwezi kuja tena zile kama za mwanzo, sababu kila kitu kiko express kwa mke wangu na watoto. So nimeacha kwa kweli.
Kwa time hii tunaweza tukawa tusiwe na maswali mengi sana kuhusu kazi ambayo umeingia sasa hivi kwenye filamu. Hebu tuambie tutarajie nini kwa Chamak kwenye Bongo Movie?
Kuna project ambazo zinakuja bado wenyewe hawajazitambulisha, ambapo nimeparticipate kama mwigizaji. Wanitegemee kwa sababu mimi ni content creator mzuri sana. Kwa kwenye kuigiza, maisha yangu tu wenyewe ni uigizaji. So wanitegemee kwenye vitu vikubwa sana kutoka kwangu. Yaani unawaona mimi naenda kuipeleka mbele tasnia nzima ya tamthilia na filamu.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.